Yule mtoto Feisal, namsikitikia yule mtoto hapa nilipo mimi, hata mchozi unataka kunitoka kutokana na jinsi ilivyo. Feisal mashindano haya ndio yalikuwa yake. Unaona bwana, mashindano haya Feisal yalikuwa yake, mzawa yule angekuwa anatikisa, yani mambo yake angekuwa mazuri zaidi.
Zaidi ya Chama.
Zaidi ya yule sipigeni tu kutoka Zambia. Kwa hiyo Feisal angekuwa anacheza zaidi ya Chama. Yule zaidi ya Chama. Unaona yule angeweka, yani yule mtoto. Mimi nasikitikia na wasikitikia watu waliomfungia chumbani. Yaani watu wabaya sana. Wamemchukua mtoto kafungiwa chumbani, chumba kina kiza, hata umeme hamna, haoni. Sasa atafanya nini? Hakuna jinsi. Sisi tunalia. Tunamlilia Feisal. Sio kama sisi tunalia eti hatuna vifaa, tunamlilia mtoto wetu, tumemtengeneza sisi wenyewe, alafu sasa kuna watu ambao wametokea pembeni kwenda kumrubuni, wanataka aharibu mpira wake. Unaona bwana? Na kweli mtoto yule ataharibu mpira kwa nini? Mashindano makubwa kama haya, wachezaji ndio mnaonekana. Unaona bwana, mchezaji unaonekana ubora wako. Kuna mawakala pale chungu mzima anakuja kuangalia vifaa. Na yeye angepata bahati sasa hivi Feisal, mtoto angekwenda mbali, lakini wapi? Kuna baadhi ya watu tu wamefanya ujanja ujanja, yeye mwenyewe hajielewi, kafungiwa chumbani yule. Usitoke hapa. Wacha watu wacheze mpira nje huko. Inaweka kubali. Ndio matokeo hayo.
Lakini ameitwa kikosi cha taifa.
Kaitwa, ndio kaitwa kutokana na nini? Kaitwa tu ili mradi kuna baadhi ya mtu fulani pale kafanya fanya bla bla ili amuite tu, lakini Feisal atakiitwa taifa ana kitu ambacho atakachoonyesha pale.
Mchezaji mzuri wanasema anapiga tizi kweli kweli, ndio maana wamemuita.
Haya maneno ya watu bwana. Mtu chumbani unapiga tizi chumbani anakuona nani? Unapiga mtu ule tizi tu uonewe. Yaani wewe unapiga tizi inabidi inatakiwa upange kwenye mechi uonekane. Wewe tizi unapiga chumbani tu kila siku.
Anafanya mazoezi na JKU.
Kuna mpinzani hata huyo Mandonga tu anapiga tizi na anapigana na watu, watu tunamuona.
Kweli. Unampa nafasi gani Mgunda? Maana tuanze mzawa, maana anasikia ile kazi yote ya goli 7 ameifanya yeye mzawa Mgunda, sio mwingine. Unamzungumziaje Mgunda?
Mgunda ni kocha wa kawaida tu, wala sio kocha kusema yeye anajua sana mambo ya football. Ni kocha wa kawaida tu kama makocha wengine kama akina Pereira, Julio Pereira, akina Fred Felix Minziro Kataraia, ni makocha wa hawa ndio wazao wao. Ni kocha wa kawaida tu. Sema hivi, zali la mentali alilopata Mgunda ni hilo. Sawa sawa na binadamu, sawa sawa na kunguru kumnyea mavi binadamu. Ndio alilopata hilo Mgunda. Umeelewa? Sawa sawa na kunguru kumnyea mavi binadamu. Na ndio zali alilopata Mgunda. Sio kama yeye anaweza sana mambo ya mpira. Mpira anaweza yeye, yani kupiga hivi na hivi anaweza, lakini sio tumsifu tumpe sifa zaidi yeye hamna.
Unavyofikiri Simba wafanye maboresho sehemu gani ili waweze kufika mbele zaidi?
Simba inabidi wafanye maboresho kwanza. Midfield pale hamna, ipo lakini ndio hivyo hivyo, tia maji tia maji. Namba 10 pale ndio hivyo hivyo, tia maji tia maji. Unaona bwana? Hiyo ndio timu hiyo ndio Simba wafanye maboresho, wasajili wachezaji alafu kwa mabeki nao. Beki yule wanamtegemea Inonga peke yake. Kwa upande wa Simba wa mabeki wanamtegemea Inonga peke yake. Alafu nayo wakocha wa Simba nao wao waamko, wawe mwamko, wawe na mwamko. Unajua usimtegemee golikipa mmoja tu kila siku. Huyu binadamu anaweza kuumia. Unajua kila siku wao
Anaweza akaamka afya isiwe vizuri.
chezesha na golikipa mwingine. Muangalie uwezo wake ukoje. Mashindano makubwa lakini Simba wamemng'ang'ania yeye. Manula, Aishi Manula kila mechi, hata mechi ya uchochoroni, mechi anaita Aishi Manula. Jamani, tunakwenda wapi? Au ndio mambo hayo hayo?
Unazungumziaje wachezaji wawili ambao walikuwa wanasemekana watakosa katika kikosi cha Taifa Stars, lakini mwisho wa siku tulimuona baada ile ya mechi ya Horoya kuisha, kocha wa Taifa Stars alizungumza nao wachezaji hao wawili, nikimzungumzia Mohamed Hussein na Shomari Kapombe, kwamba kuna asilimia zote kurudi kikosini Taifa Stars, na maana kikosi kile kilichoitwa kuna watu hawakuwa sahihi kuwepo katika kikosi hiko, maana ni mashindano makubwa, halafu tunaenda katika nchi ambayo inatusumbua kweli kweli, Uganda. Hii iko vipi mzee?
Unajua Watanzania sisi tuna kitu kimoja ambacho kibovu sana na kitu ambacho tunakosa uelewa. Unaona bwana? Watanzania tuna kitu kibovu na tunakosa uelewa. Unajua mchezaji kama Shabalala, Kapombe ni wachezaji wazuri. Lakini sasa kocha anafanya research ya kuchagua wachezaji, mwachie kwanza kocha. Lakini sisi tunapiga kelele za nje ambazo hazina faida yoyote.
Unaona bwana, wale wachezaji wazuri, lakini kocha aliona kuna mapungufu ndani yake kidogo, ndio maana akawaacha pembeni. Na kama atawarudisha sio mbaya. Unaona bwana?
Maanisha bana hatuna mabeki wale wa pembeni zaidi ya wale tu, tunawategemea wale tu.
Sasa ndio hii tatizo ndio hilo sasa. Wachezaji Tanzania wengi sana na wachezaji wazuri, lakini tatizo sisi tuna kasumba.
Kasumba ya vipi?
Ukimpenda Shabalala basi Shabalala tu, kila mechi acheze Shabalala tu. Ukimpenda Manula kila mechi acheze Manula tu. Ndio kasumba yetu sisi, na ndio maana mpira wetu sisi tunakuwa chini kwa hatuendelee kutokana na kasumba hiyo.
Unamshauri vipi Mama Samia kuwa motivate wachezaji wetu ili waweze kuwa wazalendo katika timu zao, waweze kuwekea dau la pesa au afanye mbinu gani ili timu ya taifa kuona inasonga mbele, maana bado tuna nafasi. Mtu ambaye wa pili amekaa pale juu ametupita pointi 2 tu, ina maana amesuruhu goli 2, sisi tuna pointi 1, tumesuruhu 1, kwa hiyo tunaweza kuvuka tukipambana. Unashauri vipi Mama Samia kumotivate? Maana tumeona amemotivate timu hizi mbili, klabu mbili, Yanga na Simba, lakini kwa timu ya taifa hatujaona mama, tumemwona amekaa kimya. Hii iko vipi?
Mama Samia kawawezesha Simba na Yanga. Hii sasa ndio timu yake. Hii timu ya taifa. Hapa nataka aoneshe uzalendo kama yeye ni rais. Unaona bwana? Aoneshe uzalendo kama yeye ni rais, awawezeshe wachezaji wa timu ya taifa wacheze mpira. Hapo mimi na tunamsikiliza tu mama atasema nini kuhusu timu ya taifa. Timu ya taifa ni kiungo kikubwa. Kwanza timu ya taifa bendera inapeperushwa, wimbo wa taifa unapigwa pale. Yeye tunamsikiliza yeye atakavyoamua. Yeye ajitahidi afanye kama alivyofanya, ili mradi wachezaji wetu wawe na mori. Unajua bwana, changamoto inakuja kwa mchezaji awe na mori. Anajua hapa nikifanya hivi nitapata hivi. Mchezaji kama mtoto mdogo, mchezaji analelewa, mchezaji ana mambo mengi. Unaona bwana, wachezaji ni kama watoto wadogo. Unaona bwana, wachezaji wanalelewa. Na sisi tunamsikiliza mama atakavyoamua kuhusu timu ya taifa. Tuko kimya tunamsikiliza mama. Hatuwezi kumsemea yeye, ila ili mradi tunamkumbusha tu kwamba timu ya taifa inacheza. Sasa kama yeye atatoa udambui dambui, tutausikia, atautangaza kuhusu kwenye timu ya taifa.
Na kuhusu swala la vijana, maana ni timu nyingi, tukiangalia kama klabu ya Yanga, klabu yenu ya Yanga ina mfumo wa kuwatengeneza vijana. Wakina Kaze na Nabi wanapenda wachezaji vijana, kuna Mzize, kuna Ngushi. Wachezaji wengi vijana wanapewa vipaumbele. Sasa hivi Mzize tunamuona anashindana na Mayele. Umeona, na pia kwenye klabu ya Simba walikuwa na mfumo zamani, lakini sasa hivi bado. Unawashauri vipi kama hizi klabu mbili ili kuwakuza vijana wa Kitanzania, ili kwa wachezaji wetu kufika mbele? Maana Mohamed Samana ni Mbwana Samatta tayari ameshafikia kikomo bana, hatuwezi kumtegemea tena, umri wake ushaenda. Hii iko vipi? Unawashauri vipi katika vilabu hivi viwili katika kukuza vijana na soka letu kwa ujumla la Tanzania?
Unajua kitu kimoja kwenye mpira, sio kama Tanzania wenzetu ambao wenye mpira wao wana akademia ya vijana. Tatizo letu sisi tuliokuwa nalo, vijana unaweza kuwatunza vijana wakawa vizuri tu wakacheza vizuri, lakini sasa wanawatumia vibaya. Unaona bwana, kulikuwa na timu ya taifa hapa ya vijana, unakumbuka, ilifanya vizuri sana. Unaona ilivyofanya vizuri, ilivyorudi hapa ile timu ikabwagwa. Unaona sasa wale vijana tuelewe wamepotelea wapi. Mimi nawashauri Simba na Yanga lazima wawe na timu ya vijana. Timu ya vijana ni kitu bora kwa timu zetu. Watengene, yani vijana, hakuna mtu mpira anayecheza mtu ambaye aliokomaa mguu ukipigwa chenga wewe huku goti linaenda moja kwa moja. Vijana wadogo ndio wana uwezo wa kucheza mpira, na kijana mdogo huyo inabidi afundishwe, na akifundishwa apewe mahitaji, apewe yani mahitaji yanayohitajika kijana apewe. Lakini sisi hatuna hiyo. Unaona bwana, tatizo kubwa timu zetu za Yanga na Simba hapa mdomoni, likitoka pugu watu wanakula hamu, likifanya hivi watu wanakula hamu.
Tunakula sana.
Sasa vijana lazima wakimbie, wanaona hapa hamna chochote kinachofanyika. Unajua mtu unapocheza mazoezi unatoka jasho,
Kwa hiyo uongozi ni mbovu.
si unaelewa bwana? Hakuna haja ya kuzungumza, kila kitu kinaeleweka.
Unamshauri vipi Karia na idara nzima ya uongozi wa michezo na burudani? Mshauri Mwana FA, maana ndo kiongozi ameingia huko.
Karia bwana, Karia yule hayuko kimpira. Karia na mapenzi tu na kitu fulani na mtu wa pembeni. Karia yule sio mwana michezo Karia kabisa.
Unaona bwana? Ina maana yule angekuwa anahamasisha, anawashauri watu, jamani, tutengeneze timu ndogo za vijana. Vijana wengi yani watoto wengi wana vipaji Tanzania vya mpira. Ukizunguka hapa utapata vijana wengi tu wanaocheza mpira. Lakini sasa pale unajua watu wameshikilia majolo dada, wanasaini, wanachukua kilichokuwa chao, hawajui timu ya mtoto, timu ya watoto wala nini, wanafanya yao tu. Unaona bwana, wanafanya yao tu vijana. Hata vijana wakienda pale wanatoka jasho. Kijana anacheza mazoezi, hata maji ya shilingi 500 wanashindwa kumwezesha. Kweli huyu kijana atakuwa na moyo?
Hawezi kuwa na moyo.
Eh? Kijana atakuwa na moyo huyu, hata maji ya 500 unashindwa kumwezesha?
Hawezi kuwa na hawezi kuwa hawezi kuwa na moyo.
Basi tatizo ndio hilo. Tatizo hilo inabidi wao kama viongozi wakae, watusikize sisi tunavyoongea, wakae, wajipange, wazungumze vizuri, watafute vijana wadogo, ili mradi sio watafute, waitwe vijana wadogo, waanzishe timu ndogo za vijana. Na timu za vijana ndio chanzo hata timu ya taifa unaweza kuokota mchezaji kutoka timu ya vijana.
Katika kipindi hiki cha
Timu ya taifa huwezi kupata mchezaji ambaye uliomsajili Kongo au uliomsajili Zambia, yule kwao. Wewe mtengeneze mchezaji wako hapa achezee timu ya taifa.
Katika kipindi hichi ambacho kifupi tunachoelekea, kabla ya kupangua kwa draw katika timu zetu hizi mbili zilivyopita, wataachia wasaa wa usajili. Unafikiri Yanga kuna sehemu wanabidi wafanye maboresho?
Unajua kutokana na timu ya wananchi. Timu ya wananchi nafikiri viongozi wenyewe wanajua sehemu gani mbovu, au sehemu gani imepwaya, sio mbovu, sehemu gani yani kama nyumba yako unaangalia kuna sehemu inavuja maji kidogo kidogo, inabidi hapa nitafute bati zima niliweke. Sasa hiyo wanaelewa viongozi ambao watajua jinsi ya kuongeza nguvu katika kipindi cha robo finali. Robo finali kuna watu kule wana uwezo wa kucheza mpira, inabidi na sisi sasa lazima tuwe tuamke, tusajili watu ambao wa mpira.
Unaiona Yanga ikifika fainali au nusu fainali,
Yani kweupe kabisa.
timu ile inaweza kubeba kombe
Nakwambiaje, kweupe hapa mimi nitanyanyua kwapa. Na kama nakwambia mimi mwenyewe kwanza nitamsaidia Mwamnyeto kunyanyua kwapa.
Mwamnyeto, au sio?
Kisho
Naweza mkashinda hiyo game.
Mimi nakwambiaje, mimi kunanyanyua kwapa na kushinda lazima tutashinda. Kwa kuwa wachezaji wana hari, wachezaji wana uwezo, wachezaji wana chachu ya mashindano. Wanacheza, yani wanacheza kwa nguvu moja. Unaona bwana?
Feisal unamuona akirudi ana nafasi Yanga
Feisal bwana, mimi namsikitikia sana mtoto. Feisal namsikitikia yule mtoto. Hapa nilipo mimi hata mchozi unataka kunitoka kutokana na jinsi ilivyo. Feisal mashindano haya ndio yalikuwa yake. Unaona bwana, mashindano haya Feisal yalikuwa yake, mzawa yule angekuwa anatikisa, yani mambo yake angekuwa mazuri zaidi.
zaidi ya Chama.
Zaidi ya yule sipigeni tu kutoka Zambia. Kwa hiyo Feisal angekuwa anacheza zaidi ya Chama, yule zaidi ya Chama. Unaona yule angeweka, yani yule mtoto. Mimi nasikitikia, nawasikitikia watu waliomfungia chumbani. Yaani watu wabaya sana. Wamemchukua mtoto kafungiwa chumbani, chumba kina kiza, hata umeme hamna, haoni. Sasa atafanya nini? Hakuna jinsi. Sisi tunalia, tunamlilia Feisal. Sio kama sisi tunalia eti hatuna vifaa, tunamlilia mtoto wetu, tumemtengeneza sisi wenyewe, alafu sasa kuna watu ambao wametokea pembeni kwenda kumrubuni, wanataka aharibu mpira wake. Unaona bwana? Na kweli mtoto yule ataharibu mpira kwa nini? Mashindano makubwa kama haya, wachezaji ndio mnaonekana. Unaona bwana? Mchezaji unaonekana ubora wako. Kuna mawakala pale chungu mzima wanakuja kuangalia vifaa. Na yeye angepata bahati sasa hivi Feisal, mtoto angekwenda mbali, lakini wapi? Kuna baadhi ya watu tu wamefanya ujanja ujanja, yeye mwenyewe hajielewi, kafungiwa chumbani yule. Usitoke hapa. Wacha watu wacheze mpira nje huko. Inaweka kubali. Ndio matokeo hayo.
Lakini ameitwa kikosi cha taifa.
Kaitwa ndio, kaitwa kutokana na nini? Kaitwa tu ili mradi kuna baadhi ya mtu fulani pale kafanya fanya bla bla ili amuite tu, lakini Feisal atakiitwa taifa, ana kitu ambacho atakachoonyesha pale.
Mchezaji mzuri wanasema anapiga tizi kweli kweli, ndio maana wamemuita.
Haya maneno ya watu bwana. Mtu chumbani unapiga tizi chumbani anakuona nani? Unapiga mtu ule tizi tu uonewe. Yaani wewe unapiga tizi inabidi inatakiwa upange kwenye mechi uonekane. Wewe tizi unapiga chumbani tu kila siku.
Anafanya mazoezi na JKU.
Kuna mpinzani hata huyo Mandonga tu anapiga tizi na anapigana na watu tunamuona.